Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 4. Tutaanza na siri ya kwanza, siri ya Yesu akiwa na mwanamke Msamaria. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 42. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimwona yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayokupa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hamkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaje mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyatabikia, wengine waliyatabikia, ninyi mmeingia katika tabu yao. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku 2. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Nini cha kujifunza hapa? Cha kujifunza cha kwanza, idadi ya wanafunzi wa Yesu iliongezeka maradufu pale alipoanza kazi yake ya utumishi. Lakini kitu kingine cha pili, Yesu hakuwa na mwanamke wala hakushawishika na zinaa kama wanadamu wa hii dunia, kwa sababu pale tulipomwona alipokuwa na mwanamke Msamaria, mwanamke Msamaria wakati anamuomba maji alihisi kana kwamba amepata mme labda wa sita, lakini Yesu Kristo alikuwa na misheni nyingine kabisa nje na pale, na lengo la Yesu Kristo likatimia pale alipoenda kuwashuhudia ule mji kwamba nimemwona Masihi, watu wakamwamini Yesu Kristo. Lakini jambo la tatu, Yesu hakuja duniani kwa ajili ya Waisraeli tu, bali alikuja kwa ajili ya watu wa mataifa, wakiwemo Wasamaria waliokuwa wametengwa na Wayahudi. Lakini pia hata sasa Yesu Kristo yupo anafanya kazi, akiwemo Mwafrika mweusi ambaye anaitwa Manyani, lakini Yesu Kristo bado anazidi kujidhihirisha na kuwatumia kwa sababu yeye hakuja kwa ajili ya Wayahudi peke yake. Kitu cha nne, watu wa mataifa yaliyotengwa Yesu walimwamini kuliko wanaojiona wana Mungu toka mwanzo. Ni wale ambao walikuwa wamezalaulika, Yesu Kristo walimwelewa na kumwamini sana. Hata sasa bado anazidi kujidhihirisha kwa watu hao na kupata kuaminika sana Yesu Kristo kuliko watu ambao wana dini na misingi ya kidini na misimamo ya kidini. Bado injili ya ufalme kwao ni changamoto. Kitu cha tano, Yesu anaeleza Mungu ni roho, nao wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Kwa maana gani? Msamaria alikuwa anaamini watu wanaenda Yerusalemu kumwabudu katika hekalu lililojengwa na Mfalme Sulemani na kwenye mlima ya Mizeituni na milima mbalimbali ambayo ilikuwa inatumika katika kipindi cha Agano la Kale. Yesu akamwambia, mnaabudu msichokijua. Saa ipo na mpaka sasa ipo, na Mungu anawatafuta watu kama hao katika wakati huu watakaomwabudu Mungu kwa roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Akathibitisha kwamba kumbe Mungu ni roho na anatakiwa kuabudiwa katika ulimwengu wa roho.
Popote pale, haijalishi uko kwenye basi, uko shambani, uko msituni, uko sehemu yoyote pale, ni namna jinsi unavyo connect roho yako na Mungu na kumimina maneno ya busara na hekima na hitaji kwa Mungu, ndicho alichokimaanisha Yesu Kristo. Lakini kitu kingine, Wasamaria walimwamini Yesu Kristo sana kuliko hata wale Yesu Kristo aliyokuja kwa ajili yao. Kwa mfano Wayahudi wenyewe, na yeye alikuwa ni Myahudi, hawakumwelewa. Lakini Wasamaria kabisa ambao walitengwa na mataifa walimwelewa mpaka wakamsihi Yesu akae kule, na walimwelewa kwa neno tu, pasipo shuhuda nyingi, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo anazidi kutoa shuhuda na ishara nyingi, lakini bado watu wanamuita mtu wa mwanadamu wa kawaida na hawamuelewi. Bado anaongea Yesu Kristo na kujidhihirisha kwa watu. Mtu mwamini na kumwelewa alikuwa ni Mungu na ni mwana, na mpaka sasa anafanya katika ulimwengu wa roho na nguvu za Mungu. Lakini kitu kingine na cha mwisho, Yesu hakuwa na udini. Yeyote aliyemwamini alijidhihirisha kwake. Lakini hata sasa bado tunaona watu wote wanaomwamini, Waislamu kwa Wakristo ambao bado imani yao ni changa, wanapomuita Yesu Kristo anaonekana na kujidhihirisha kwao, wanapokea matendo makuu. Na mtu aliyemuona Yesu, hakuna mtu aliyemuona Yesu akarudi nyuma. Wote waliyemuona Yesu katika ulimwengu wa roho na Roho Mtakatifu, wote aliwaokoa, kwa sababu kuna neno moja lilisema, na yeyote nitakayemweka katika mikono yangu hakuna atakayempokonya. Kwa hiyo Yesu Kristo bado akiwakamata watu wake hakuna awezaye kuwapokonya, kwa sababu anajidhihirisha kwa nguvu na uwezo. Na watu wa kwanza kabisa kuonyesha ishara hizo ni wanafunzi wa Yesu, pamoja na kupitia changamoto nyingi, kutengwa, kuchomwa mikuki, lakini bado walipigania imani, wakashinda, wakaweka misingi ambayo mpaka leo mimi na wewe tunapata shuhuda mbalimbali. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuambia tumwamini ili tupate kupokea uzima wa milele pale parapanda ya mwisho itakapopigwa, tupate kuokolewa. Siri ya pili, Yesu amponya mtoto wa diwani. Yohana 4 mstari wa 46 hadi 54. Basi akafika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai, na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule divai akamwambia, Bwana, ushuke, asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Cha kujifunza ni nini? Wote waliomwamini Yesu Kristo aliwaponya bila kujali dini, bila kujali dhambi zao, bila kujali udhaifu wao. Yesu alijidhihirisha kwao, hata huyu diwani. Lakini kingine cha msingi, Yesu aliponya kutumia imani yao. Imani ya watu wale waliopeleka mahitaji ndio iliyokonektika na nguvu ya Mungu, ikapata kushinda majaribu na kupokea uponyaji kwa wale walioamini. Lakini kitu kingine, Yesu pia ananena wote wanaomwamini bila ishara. Unajua, kumwamini Yesu Kristo kwa neno ni bora zaidi kuliko kumwamini mpaka uone ishara. Ishara sio nzuri. Kwa maana hiyo unamfanya aonyeshe njia nyingine ambayo ni sawa na mwalimu kufundisha wanafunzi wasimwelewe kwa maelezo mpaka aonyeshe mifano.
Aonyeshe, na wakati mwingine vitu, kifaa ambayo wakati mwingine inachukua muda. Kwa hiyo Yesu Kristo alipendezwa na watu waliomwamini pasipo ishara. Ndio maana akauliza, msipoona ishara hamtaamini. Kwa hiyo hata sasa Yesu Kristo anaomba tumwamini pasipo ishara ili tupate kutawala pamoja naye katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.